Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Shilole ameweza kukiongea kwenye akaunti yake ya Instagram, na of course ameposti kabisa leo video ambayo inamuonyesha anaongea mwenyewe kwa ghadhabu, kwa hasira kwamba kwa nini watu wananifuatilia.
Kwa nini watu mnafuatia maisha ya mwenzako?
Sema nini? Mimi napenda huyu mdada ni kwamba ni mdada ambaye anajiamini sana. Unajua Shilole ukiwa mzembe anakupiga mkono.
Ya kabisa. Yeah, Shilole ndo mlize nini? Mlize nunu. Mziwanda mlize paka akaimba nani akaimba Jike Shupa. Akaimba ule wimbo ule, Ya mapenzi basi nayavulia shati, kupendwa ni ajira na mimi sina vyeti. Alikuwa anapigwa, unacheki mle alikuwa hata ile video anamuonyesha yule Jike Shupa ambaye anafanana kidogo na Shilole, alikuwa anamchezeshea. Yaani ndio maisha ambayo alikuwa anaishi ya ugomvi au uishi, afu katika unajua kale ni kadogo, afu Anajiamini, yani kujichanganya mkono unapigwa.
Kwani ni mdada ambaye anajiamini.
Kujichanganya sini unapigwa mabanzi. Mdada fulani ambao anajiamini kabisa.
Ndio maana Uchebe sasa akaona huyu ni kumpigia chuma tu.
Kwa Huenda alikuwa anamwambia kwamba wewe, yani isha yule yule kuna mpiga, isha yule yule. Hapa ni kiboko. Nishakalia nyembe na mikuki. Hapa ni mwisho, nishakalia paka mkuki mimi sikufa. Unaniambia nini? Kisha yule yule kuna mpiga. Mimi ndo Uchebe.
Maana alikuwa anampiga mkwara.
Alikuwa anampiga, lazima alikuwa, isha yule yule, hapa ndo kiboko. Unaposikia breki wa ndege ndo mimi. Mimi ndo breki wa meli ulioshindikana kwenye anampiga vita, anasema hapa sasa nimepambana. Hapa nimefika mwisho. Hapa kama mwisho wa siku tunaweza kupigwa bwe tukapasuliwa. Kwa hiyo, hapo alinyosha maelezo na yeye.
Bwana, hebu tumsikilize hapo Shilole akitoa jibu kali kwa watu ambao wanamfuatilia na kusema oh, sijui nini, kale kajamaa kadogo, sijui nini nini nini. Leo ameposti kabisa video akizungumza mwenyewe akitoa jibu kwa ufasaha kabisa kwamba nini ambacho mnatakiwa mkifanye.
Hello. Nataka niwaambie kitu kimoja, wapenzi wangu, ya kwamba tunaishi mara moja, tunatakiwa tufurahi. Usikubali mtu akupangie maisha yako, kwa sababu hata pesa unayoitafuta ni kwa nguvu zako mwenyewe. Yaani, kwa nini ukubali mtu akupangie maisha? Eti kwamba unatakiwa uwe na mtu fulani, usiwe na mtu fulani. Yaani why? Wakati una struggle kwenye maisha hayo, kuna mtu alikupangia kwamba usistruggle hivi, struggle namna ile. Guys, hebu tuache maisha namna hiyo. Jaribu kutafuta amani yako ya moyo, ipate, uwe na furaha, uenjoy maisha. Yaani usipokubali ya kwamba wewe ni nani na unataka kufanya nini, kwa kweli utaferi kwa kuwafurahisha walimwengu. Mimi ndo siwezi kuishi maisha namna hiyo, naishi maisha yangu ninavyotaka. Yaani the way ninavyo hustle kutafuta pesa ndo the way ambavyo natakiwa kuishi, kuenjoy maisha. Nawapenda sana.
So kama ambavyo umemsikia hapo anasema kwamba mwisho wa siku kila mmoja ambacho anakifanya ni kutafuta furaha ya maisha.
Furaha ya moyo wake kabisa.
That's true, eh?
Kabisa. Yaani kila mtu anachokifanya, hata kama yeye ndo kaona kwamba mimi nikifanya kitu nitakuwa na furaha.
Yes.
Anatokea mtu mwingine anasema, nini unachokifanya wewe? Unapotea. Yeye ndo kaona kwamba nikifanya hivi nitakuwa happy. Nitakuwa na furaha, moyo wangu utalizika. Ndio maana hata nani Mwijaku anaweza kusema kwamba vile vyote vilipangwa vitokee ili kila mmoja aje kuwa na furaha. Umeona? Kwa vile vilipangwa vije vitokee, wewe uje ukorofishane na Uchebe, alafu upate mwanaume mwingine ambaye yule mwanaume ndo atakuwa anakupa furaha.
Nakubali.
Uchebe akorofishane na Shishi ili Uchebe nawe na mwanamke mwingine awe na huyu mwanamke mwingine ambaye ni Agnes, jina ambalo tunamfahamu kwa sasa hivi, ili na yeye aje kuwa na furaha yake Uchebe. Kwa hiyo hayo mtu mwache apate furaha, mwache mtu aenjoy. Mwache mtu apate burudani kwamba mimi bana nimesumbuka sana, sasa hivi nimepata mtu kidogo ananipa burudani, nafanya kitu ambacho ninachokitaka. Kwa hiyo Shishi maneno
Kwa Shilole anasema kwamba ninavyohangaika kutafuta pesa, ninavyo hustle, nashindwa na kukoroga masufuria, moto unaniunguza. Mwisho wa siku natakiwa niishi na furaha.
Alafu mtu ananipangia maisha yangu, niishi maisha ambayo nataka, afu mtu mimi ndo napambana, nafanya hiki na hiki, ni push maisha yangu, afu mtu anakuja ananipangia maisha.
Kwa kusema hivyo maana yake kale kajamaa kanakula bata tu kwa Shilole.
Ya, kabisa. Yaani yule moja kwa moja. Ya, yule jamaa anakula neema ya nchi.
Akatoi hela kale.
Yule anapambana ili aweze kuwa na kitu ambacho kinampa furaha. Maneno yake hayo ya Shishi.
Shilole. Anasema mimi napambana, natafuta pesa nije niishi maisha ya furaha.
Napambana.
Maana yake sasa furaha yake iko kwa yule mwamba.
Ya.
Kale kanakula bata sasa.
Kale yule afanye kazi yote.
Upige picha usipige picha Romi, we kula bata, umeshachaguliwa. Yaani umeshachaguliwa. Kula neema ya nchi kijana mwenzetu, Mtanzania mwenzetu.
Kwa Mtanzania mwenzetu kashatuacha.
Kashatuacha huyu, hatuwezi kumfikia. Tutasoma tu kwenye magazeti alipita hapa, alipita hivi, lakini kutoboa. Unajua ndio maana watu
Sasa watu wanasema Uncle Shamte kashatuacha.
kashatuacha ndugu yetu. Kwamba mtu unahangaika na zege, kumbe bahati yako ipo kiunoni.
Kwa maana tu anahangaika na picha.
Piga picha, kumbe bahati yake iko sehemu ndogo sana.
Kiuno.
Watu watembea na miradi, eh?
Nini nisikie ile msondo ngoma sasa mjini Kiundo, wanasema kwamba mjini msingi.
Mjini msingi kiuno. Usije ukishapendwa ndo bye bye, yani ndo maisha umeyaua kabisa yani. Ndo hivyo kabisa.
Aisee ni hatari.
Ko ndugu yetu bana hapa yeye kisha toboa.
Kashatuacha huyu, kashatoboa.
Kashafika mbali.
Ndio.
Na Romi bana hongera sana. Naona wewe kidogo Mungu amekubariki.
Umepata mwanamke mpambanaji ambaye anatafuta furaha na ile furaha unayo wewe.
Anapambana yeye mwenye anatafuta furaha kwa jitahidi sana, yani yule ndo atamnyenyekea. Ndio maana jamaa alikuwa anamtania anasema kama hivi, yani asivi Romi anakuwa anamwambia usinywe maji haraka haraka hivi atakupalia baby, angalia utakufa.
Atakupalia baby. Angalia kama Shilole tulia.
Kunywa maji, juisi unakunywa, unachukua, unaona, unakunywa kidogo na utapaliwa mamangu, kwa makini.
Unaweka kwenye glasi kidogo. Kwa makini.
Ili maana yani pale ni kupalilia kibarua, asije akabadilika. Wewe ndo wale wale kama wale wale wakina Uchebe. Atakuwa Romi kidogo ni mstaarabu, unamkea. Mbona anakuwa romantic?
Romantic.
Mbona nywele? Sasa mimi nikipata hivyo mimi ndo nitakuwa hatari. Mimi ala la la la, mimi nikipata hiyo gap mimi ndo nitakuwa hatari.
Bla.
Yaani mamangu subiri, nakutengeneza nywele. Mama subiri, usinawe uso utakuja kunawisha. Wewe ni mtoto kwangu. You are baby. Wewe ni baby.
You are my baby.
Wewe ndo kila kitu. Subiri na kunawisha uso mamangu. Kuna nini labda sehemu gani labda unajisikia labda kuna sehemu kuna mwasho labda nikukune. Yaani mpaka atasema da kweli nimepata mwanaume. Kumbe nataka nimefanya kazi ngumu, nataka nipumzike, eh? Nimefanya makazi ya zege ya nini. Sasa nimepata sehemu ya kupakufia, kwa nini nisifanye juu chini? Kazi ndogo sana kubembeleza mtoto wa kike. Ni kazi ndogo sana.
Nipiga picha mimi sana nimehangaika.
Mtu amezunguka makazi magumu, amepiga huku na huku, afu kuja kupata mwanamke.
Alafu leo unapelekwa kwenye Ngaresero.
Afu hujawahi kufika sehemu hata hujawahi kufikiria.
Mountain Lodge.
Unalala hapo unafika
Unapeleka pale unaona burudani. Unaamka kila asubuhi unaenda kwenye unalia kwenye boat.
chai. Unaulizwa, jamani tu hapa hivi huduma zetu chai tunaweza kukuletea ndani au tukakupeleka kwenye boti.
Unalia kwenye mtumbwi. Yeah.
So labda unachagua tukupeleke wapi? Leteni kwenye boti. Kwenye boti kunakuaje? Kwenye boti upepo bahari, ya? Unajua burudani sana nasema.
Unaweza ukala huku unaendeshwa.
Kuna kuwa na driver na kuwa kula drive mbele, alafu nyewe huku mna drink tea.
Ai.
Yeah, burudani maisha, unajua maisha ni raha sana ukiyapatia. Kwa Romi bana hongera sana bwana ndugu.
Kashatoboa.
Kashatoboa Mtanzania mwenzetu. Tupo nyuma yako. One day na sisi tutapata wanawake ambao watakuwa wanataka furaha. Au wanapambana, ambaye anataka furaha, yani anataka mimi nipo.
Kwa hata wewe unamtafuta mwanamke akumpa furaha
Yeyote akijitokeza mimi nipo.
kwamba yeye yupo tayari
Mtu yote ambaye anajisi hana furaha mwanamke ila anapambana kutafuta pesa, mimi nipo.
hapo ana pesa.
Asio kwamba eti anataka furaha kwa afu mimi hela anataka furaha mimi ndio nitoe hela. Hapo kidogo tutakofishana, unaweza kufikishana mbali. Yaani itakuwa ni kesi haziishi kila leo.
Okay. Bwana, ndo hivyo. Wewe weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.